Waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG katika kijiji cha Ntangano, halmashauri ya Mbeya, wamemkataa mchungaji wao kwa madai ya kukwamisha shughuli za maendeleo ya kanisa na kuwagawa waumini na kumwomba askofu mkuu wa TAG Tanzania Dr. Barnabas Mtokambali kuingilia kati mgogoro huo ili kulinusuru kanisa hilo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 kanisani hapo ambapo hii leo wameshindwa kuendelea na ibada wakiwa wameshika mabango yenye ujumbe mbalimbali, huku kanisa likiwa limefungwa kutokana na mgogoro baina yao na mchungaji Felix Mtausenga uliodumu kwa miezi 3 bila kutafutiwa ufumbuzi, wakidai kuwa na kero 16 wanazomtuhumu mchungaji, lakini lawama nyingi wakizitupia kwa askofu wa TAG Mbeya Dr. Donald Mwanjoka kumkumbatia mchungaji huyo.
Siku ya Jumapili siku ya kuabudu, lakini tumeshindwa kuwepo hapa kwa sababu tuna matatizo na mchungaji wetu Felix Mtausenga. Tumemkataa mchungaji huyu hapa kwa sababu amerudisha nyuma maendeleo ya kanisa ya kiroho na kimwili. Ameleta migogoro mingi hapa kanisani, kanisa tumeshindwa kuendelea. Amekwamisha ujenzi wa nyumba, tuna nyumba huko nyuma lakini ingekuwa imeshaisha muda mrefu, ameshaikwamisha. Na tunachosikitika sisi kama waumini wa hapa wa Tanzania Assemblies of God, hata Askofu Donald Mwanjoka ameshindwa kabisa kutatua mgogoro huu.
Sisi kama kanisa, ilitokea mwaka jana tukamuonya kanisa zima, tukakubali kumsamehe. Tulipomsamehe aliongeza chuki mara mbili, ndiye akaanza kuwaponda watu madhabahuni, kuwasema vibaya. Anasema mtu ambaye hakubaliani na haya ninayoyafanya akaanzishe la kwake. Na ndio maana tumefika hapa tulipo. Sisi ni watu wa msamaha, lakini kulingana na mchungaji huyu habadiliki, na ndio maana tumeazimia kwamba huyu mchungaji tumkatae.
Waumini hawa wanaenda mbali zaidi na kumwomba askofu mkuu wa kanisa la TAG Tanzania Dr. Barnabas Mtokambali kutumbua majipu kwenye kanisa hilo
ili kanisa lirudi katika sehemu yake au katika misingi mizuri. Popote anapotusikiliza huyu baba yetu askofu mkuu Mtokambali, ninaomba kama Magufuli ameamua kutumbua majipu serikalini, basi na huyu Mtokambali afike makanisani. Nadhani nako huko pia kuna majipu, imeonekana kuwa ndio yanayotukatisha tamaa.
Je, nini kauli ya katibu wa kanisa hilo juu ya mgogoro huo?
Kutokana na miongozo ya katiba yetu tulifanya, lakini ndio tumepeleka huko.
Baadhi ya waumini wa kanisa la TAG hii leo wameshindwa kuendelea na ibada kutokana na kuwa na mgogoro mkubwa baina yao na mchungaji wa kanisa hili. Wanamuomba askofu mkuu wa kanisa la TAG Tanzania Dr. Barnabas Mtokambali kuingilia kati mgogoro huu ili kulinusuru kanisa. Kutoka katika kanisa la TAG kijiji cha Ntangano, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.